Msimamizi anakuja, mjifanye hamna heshima. Wakiondoka nitakavyowafanya wazazi wenu watawakuta hapa nimewakatakata, nimewageuza sausage. Wakifika wachukue wakawakaange.
Mimi nadhani tuanzie darasa hili, alafu tukitoka tutamalizia mawili ya mwisho, alafu tutarudi ofisini.
Anakuja, haya tulieni kimya.
Kamo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Aya, kaeni chini, kaeni chini. Habari yako mwalimu? Naona unaendelea na majukumu yako ya kazi.
Ndo nilikuwa najiandaa kuanza kufundisha.
Unaweza kufundisha tu, nikiona kama dakika 5 hivi itanifaa, sio mbaya.
Hamna, we malizia tu mambo yako. Mi mambo yangu bado muda ninao.
Basi mimi nitapiga story na wanafunzi, nitaenda kuuliza maswali nione uchangamfu wao. Sawa watoto? Wanafunzi, swali la kwanza. Kabla ya Tanzania kuitwa Tanzania, ilikuwa inaitwa jina gani? Ehe, binti.
Tanganyika.
Vizuri sana, mpigeni makofi.
Ongera.
Hongera.
Imara.
Imara. Wa.
Aya. Nani aliyechanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar? Ehe, mwanangu, jina lako nani?
Kitufe Jacob.
Haya, nani aliyechanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar?
Shaka Zulu.
Hapana, sio jibu. Ehe, mwingine.
Kumbe nimekosea au nimeelewa swali vibaya?
Ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Safi, mpigeni makofi.
Ongera.
Hongera.
Imara.
Imara. Wa.
Swali la mwisho. Vita Kagera ilipiganiwa wapi? Ehe, binti, inaonekana uko chap sana kwenye maswali. Ehe, ilipiganiwa wapi?
Iringa.
Hapana, mwingine?
Buguruni.
Hakuna mwingine? Kwa hiyo hakuna anayejua.
Tukupe mji utupe jibu.
Aende Dodoma.
Au Kigoma.
Mwalimu Yombo, naomba nikuache uendelee na kipindi, mimi nikaendelea madarasa mengine.
Buguru nimekukimbiza.
Hapana, madarasa bado yako mengi.
Anaondoka, tumekufa sisi.
Mwadera bababa na bamayo. Hii ni 999 Jichanganye FM. Kipindi hewani ni salamu kwa mama wote wanaosikiliza na kusikiliziwa duniani kote. Kama ukuzaliwa ulijileta duniani, pita posti yangu.
Wapekee Mungu aloumba dunia, mama yangu kipenzi alonilea.
Unaambiwa pekee ni aliyeumba dunia, ya pili ni mama yako. Aliyekuzaa kukulea. Ushachika mara 9, hii una date ni ya 10, lakini umesahau kama kuna mtu aliyekupenda tangu unajikojolea. Achana nao, amekuta umependeza. Awe hayupo awe yupo, mwaga makopa kopa moyoni na kwenye comment mwambie unampenda mama yako. Nyuma ya mitambo ni DJ Ngwesa aka Perfume ya 2000. Kwenye mahusiano anukia mara moja tu. Ngoma unaoisikia nyuma ni ngoma ya Isha Mashauzi, anakuambia ni nani kama mama. Na ndio kipindi tutakachoenda nacho siku ya leo. Siku tulivu kabisa, weekend mubashara kabisa. Na salamu zinaanzia kwenu nyie watafutaji. Mama yako yuko huko anasubiri mwanae afanikiwe, kumbe mwanae kashafanikiwa, mafanikio kayaficha nyumbani. Ukishagongwa na UTI za mjini zikakubakiza kama moja zikala nyama, ndo unaenda kuugulia nyumbani, kazi kumpelekea mzazi wako magonjwa, mafanikio na kula mwenyewe. We mtoto au chungu cha kupikia supu za kuzimu. Sasa tunahamia kwenye comment. Huyu anaitwa Pili kutoka Bonyokwa. Anasema, Yombo, mimi nampenda sana mama yangu ila kashafariki. Halafu ni miaka 6 ishapita sijarudi kijijini. Nahisi mama hajafa maana ananijia ndotoni ila haongei. Unanishauri nini Yombo? Kapalilie kaburi huko. We miaka 6 bati la nyumba ya mama yako atolee majani nani? Anakufuata haongei maana asikitika ndo maana haongei. Unalalia shisha nyumba ya mama yako chafu jalala zuri. Kapalilie kaburi huko. Miaka 6 hujaenda afu nafurahi. We nyambululo eti. Hebu kapalilie kaburi huko, nyie ndo mkiamka kitanda mnakiacha kama kilivyoamka. Halo.
Halo, Yombo.
Karibu.
Mimi nina stori moja ya ukweli kabisa kuhusu mama yangu ambayo nyie pia itawafundisha. Mi mama yangu alinikosea sana, siwezi kumsamehe, na yeye pia analijua hilo.
Kwa hiyo unachotaka kutufundisha ni kwamba tuwe wagumu kusamehe wazazi wetu.
Hapana, sio hivyo, subiri nimalizie.
Umalizie nini cha maana? Ungekuwa wapi sasa hivi? Mzazi akosei. Kama amekosea unamwambia au unampunguzia baadhi kutokana na kosa. Hata kama alikuulia baba yako, unajua wametoana wapi mpaka wauane. We chizi nini? Msalimie mama yako hata kama mchawi. Yai ni yai tu, ndo maana kuku alaza sawa. Nyinyi ndo mama zenu watafuta uchawi kwa lazima ili wawarudishe akili. Anaona yai lake bora angechemsha akanywea chai. Umpendi mamako, yani ampendi? Akifa ndo ajipeleka msibani kufanya nini? Umekata.
Eti mtajifunza, tujifunze kuchukia watu. Sijakupa hata nafasi ya kuongea. Sisi tunasifia wamama, wewe unawachukia. Wewe sio huwezi kuja kuwa mama. Awe mzee Juma. Sisimizi mwenye ipsi moja. DJ Ngwesa, hebu tuondoke twende break.